Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa washirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa SUZA huko Zanzibar, Tanzania kukabili changamoto ya taka ngumu.
Miradi hii yote miwili wanafunzi waliweza kuchaguliwa kutokana na umahiri wao waliokuwa wakifanya katika klabu.
Na je, wafahamu maana ya neno kizingile? Basi usikae mbali, tega sikio hadi mwisho. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Alhamis tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania kuangazia jinsi Umoja wa Mataifa unashirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kuibuka na mbinu za kukusanya kwa ufanisi taka ngumu. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Mkutano wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira ya binadamu wa Stockholm Plus 50 umeanza leo mjini Stockholm, Sweden, kwa wito kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, akizitaka nchi zote duniani kukumbatia haki za binadamu kwa ajili ya mazingira safi na yenye afya kwa wote, hususan kwa jamii maskini, wanawake na wasichana, watu wa asili, vijana na vizazi vijavyo. Mkutano huo ambao kwa mara ya kwanza ulifanyika Stockholm Juni mwaka 1972 na kutoka na azimio la Stockholm kuhusu maendeleo ya binadamu na mazingira umewaleta wadau zaidi ya 1000 kutoka nchi zaidi ya 100 duniani. Vifo vya COVID-19 katika ukanda wa Afrika vinatarajiwa kupungua kwa karibu asilimia 94 mwaka huu 2022 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo janga hilo lilikuwa katika kilele cha athari zake, kwa mujibu wa tathmini ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO iliyotolewa leo. Ripoti hiyo ya tathmini iliyochapishwa wiki hii kwenye jarida la kitabibu la Uingereza Lancet imekuja wakati idadi ya wagonjwa inakadiriwa kupungua kwa zaidi ya robo mwaka huu. Tathmini hiyo inakadiria kwamba kutakuwa na vifo 23,000 vinavyotarajiwa vya COVID-19 ifikapo mwisho wa mwaka huu endapo mwenendo wa sasa hautobadilika. Na tukisalia na masuala ya afya, kukiwa na takriban majanga 100 ya dharura ya kiafya barani Afrika kila mwaka, kuanzia magonjwa ya milipuko hadi majanga ya asili na yanayochangiwa na binadamu, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema wadau wa masuala ya dharura ya afya wamekusanyika ili kurekebisha mfumo wa sasa wa kukabiliana na majanga ya barani humo. Shirika hilo linasema ingawa kuna hatua kubwa zimepigwa katika kukabiliana na dharura ya kiafya, migogoro ya muda mrefu na inayoibuka imesababisha majanga ya kibinadamu katika nchi 13 za ukanda huo, huku mataifa ya Sahel yakiathirika zaidi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili ambapo tunakwenda nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa neno kizingile. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za Umoja wa Mataifa au Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunakwenda nchini Tanzania, hususan katika kisiwa cha Unguja huko Zanzibar, ambako shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo duniani UNDP kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA wanatekeleza mradi wa kuibuka na mbinu bora zaidi za kukusanya taka ngumu ili kufanikisha lengo namba 12 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs linalomulika ulaji na uzalishaji unaowajibika unaohusisha na usimamizi bora wa taka. Sawiche wa Munza, mtaalamu wa mawasiliano UNDP Tanzania, amezungumza na vijana wawili wa SUZA kuhusu mradi huo.
na matarajio yake.
Kwa jina naitwa Abdul Hafidh Ali Abdallah, ni mhitimu wa chuo cha State University of Zanzibar SUZA, na nimehitimu katika shahada ya kwanza ya teknolojia ya habari, usimamizi wa mifumo pamoja na usimamizi wa management in general.
Sasa naomba labda unielezee tena kwa ufupi unavyoelewa wewe huu mradi ambao mnafanya na UNDP.
Kwa UNDP kwa sasa hivi tumefanya nao, huu ni mradi wa pili. Mradi wa mwanzo ambao tulifanya nao wa tourism attraction, na huu wa pili ambao sasa hivi tunaofanya ni solid waste management. Miradi hii yote miwili wanafunzi waliweza kuchaguliwa kutokana na umahiri wao waliokuwa wakifanya katika klabu, kwa sababu ndani ya chuo chetu sisi tuna klabu ambayo inaitwa SUZA Youth Mapper. Kwa wale wanafunzi wote ambao walikuwa wanaonekana ambao ni wapo active, ambao commitment kwenye task ambazo klabu zinazozifanya, wale ndio waliopata nafasi na fursa kuweza kushiriki katika miradi hii. Na katika hii mradi wa pili ambao tunafanya wa solid waste management, ambao tumeufanya kwa zaidi, ambao zaidi tunaufanya katika maeneo ya mjini, kama tunavyoamini katika data ambazo wametupa idara ya statistics hawa takwimu, wameelezea katika sehemu kubwa ambayo inatoa taka sasa hivi ni maeneo ya mjini. Zaidi ya asilimia 70 na something zinatoka maeneo ya mjini. Kwa hiyo tumebaini tumeweza kuchukua maeneo ambayo takataka zipo maeneo ya mjini katika sehemu ambazo wameweka maeneo yao waliweka mabini yale ya kuchukulia taka. Tumecollect maeneo yale na maeneo ambayo hayajawekewa mabini. Kwa hiyo mradi huu wa pili ambao wa taka unaweza ukasaidia serikali kuweza kujua sehemu gani ambapo panahitaji kuwekewa bin na sehemu gani ambapo bin labda inaweza likaondolewa likawekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kusanya taka zaidi. Kwa sababu mfano kama leo nimeingia Magogoni, Magogoni nzima, shehia nzima ya Magogoni, hakuna hata sehemu moja yenye bin la kukolektia taka. Na ukitizama ni eneo ambalo lina population kubwa ya watu, lakini hakuna bin ambayo hata moja. Kwa hiyo takataka nyingi zimetupwa kwenye mitaro ambayo inaweza ikasababisha mafuriko kwenye maeneo ya pale, maradhi ya mlipuko yakija inamaanisha pia yataanzia pale. Kwa hiyo mradi huu kwa UNDP watakapopeleka taarifa hizi kwenye watu wa takwimu pamoja na baraza la mji, wanaweza kujua okay, kumbe hapa panahitaji tuweke bini ya kuweza kukusanyia taka ili kuepusha madhara kama hivyo kwa maradhi ya mlipuko. Namaanisha kwa Wizara ya Afya pia atakuwa wamesaidiwa kwa kutumia na mradi huu. Kwa hiyo wizara nyingi zinaweza zikasaidiwa kupitia na mradi huu mmoja.
Ya, sawa sawa. Sasa labda nielezee siku yako hasa inakuwaje kama ukiwa unaenda kukusanya hizo takwimu.
Siku yangu inakuwa nzuri, lakini inategemea na location tunayoenda kuchukua taarifa. Kuna baadhi ya maeneo mengine siku inaweza ikawa una wasiwasi kutokana na maeneo. Mfano kama leo tumepiga maeneo ya Magogoni, lakini kuna wenzetu wengine walienda kufanya maeneo ya Kinuni. Tulipofika kule, yule sheha alisema hatuwezi kwa watu sisi ambao sio wakazi wa eneo lile, hatuwezi tukachukua taarifa bila wasimamizi wake yeye, mwanzo mpaka mwisho. Hata kama mnaenda kwenye maeneo ya majaa ambazo waste collection point zilipo, hamwezi mkaenda bila wasimamizi wake yeye, kwa sababu kuna vibaka na watu wengine ambao usalama hautakuwa mzuri. Kwa hiyo inategemea na eneo utakaloenda kuchukua taarifa. Kwa hiyo in general, ikiwa sehemu salama, inakuwa siku yangu inakuwa nzuri. Tumeweza kutengeneza.
Labda ukapewa chance, Mwinyi akakwambia nimekusikia unasema kwamba unapenda kutatua matatizo ya community yako.
Ndio.
Kwa hiyo kijana, labda unapenda kutatua lipi, mimi nitakusupport. Akakwambia hivyo Mwinyi, tofauti lipi hasa wewe ambalo kwa Zanzibar ungependa ulitatue kwa sababu umeshafanya mambo, yani ukibase kwenye mambo haya uliofanya haya mambo ya tourism mapping na hiyo na mambo ya uchafu.
Ndio. Mapping. Ndio.
Sasa unaambiwa katika hizo area mbili ambazo umezifanyia kazi, tatizo lipi? Yani wewe tunakupa nafasi kila kitu ulitatue.
Matatizo kutokana na kwanza katika mambo ya takataka, tunajua kama kwenye bahari kuna vimelea vingine, mazalia ya vitu tofauti tofauti. Tunapotupa taka sasa kama wanaochonga madafu na pamoja na nani juisi za miwa hizi sana sana wanatupa taka mule. Lakini kama uliwahi kufuatilizia, kuna vijana sijui kama sasa bado wapo, Karume alikuwepo wale ZTBI walikuwa wanaongoza, waliwahi kutengeneza mkaa unaitwa mkaa poa. Kwa hiyo mie kama mimi ningemshauri Mheshimiwa Mwinyi, takataka zile zinazotupwa mule labda wasaidie wale zikusanywe, iongezwe nguvu ambazo zitengenezwe ule mkaa poa ambao pia itasaidia kutokuathiri miti mingine ambayo inaendelea kukatwa Ndani ya jamii yangu.
Asante sana.
Asante.
Haya, tarehe 5 mwezi wa 6 ni siku ya mazingira duniani. Una ujumbe gani?
Nitapenda kutoa ujumbe wangu kwa wanajamii wenzangu wa Zanzibar pamoja na wengine nje ya Zanzibar kwamba Zanzibar na Tanzania bila uchafu inawezekana. Asante.
Asante.
Kwa jina naitwa Zamzam Juma Hamadi, nimesomea Bachelor Information Technology with Management, ni teknolojia ya habari pamoja na uongozi.
Turudi nao kwenye hii project yetu ya sasa hivi unaoifanya.
Kwa sasa tunafanya ya project ya Solid Waste ambayo tumekava maeneo ya mjini Magharibi pamoja na ni mjini, mkoa wa mjini, lakini wilaya tatu mpaka sasa ambazo tumeenda, mjini Magharibi B, Magharibi A pamoja na mjini. Ni project nzuri kwa sababu ninachoona kwamba Wazanzibari, yani kile kitu uchafu hatukichukulii kama yani kitu kizito kwetu, tunachukulia kawaida tu. Mtu anaweza kula hapo katupa tu, yani hafeel kama pain, mimi kwa nini nitupe pale, kwa nini niache pale, mtu pengine kisije kuchukuliwa, mtu akapata madhara kutokana na. Kuna vitu ambavyo vingi vinaathirika wewe ambapo ukitupa kitu kwenye ardhi. Kwa mfano soili, kama soili tunahitaji iwe nzuri, lakini ukitupa vitu ambavyo havihusiani, manake soili itaharibika.
Kwa hiyo hizo data mnazo collect hizo, yani hizo takwimu ambazo mnazikusanya zitasaidiaje mjini Magharibi kuweka mji wake uwe safi?
No. Hizi takwimu tunazozichukua zitasaidia katika sekta tofauti. Kwanza, kuweka mji safi. Mimi nishajua ama kama serikali ishajua, tumewapa data kwamba kuna sehemu fulani na sehemu fulani ambazo zile ambazo wameziainisha kama zinatupa taka ambazo ziko official, lakini pia kuna sehemu ambazo haziko official kabisa ambazo zinafanya mji wetu uwe mchafu. Kwa hiyo zitasaidia maeneo gani ili wakatie mkazo zaidi kwa ajili ya kusafisha mji.
Na hizi takwimu mnazipeleka serikalini?
Hizi takwimu zitapelekwa serikalini kupitia UNDP.
Shukran sana Sawiche wa Munza na zaidi ya yote Hafidh na Zamzam kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili, ambapo leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, anatufafanulia maana ya neno kizingile.
Hali ya kiuchumi imekuwa si nzuri sana, iwe kwa taifa, iwe kwa familia, iwe kwa mtu mmoja mmoja. Hali ya kiuchumi inamfanya mtu avurugwe katika kutenda mambo mengi au kuamua kufanya jambo fulani. Hali hiyo tumeikuta au tunaiona kwa baadhi ya watu ambao wakati mwingine anashindwa kuelewa anataka kwenda wapi, yaani anajiuliza yeye mwenyewe niende wapi. Mtu huyo ambaye anashindwa kuelewa au anasahau kwamba anatakiwa kwenda wapi, basi katika Uswahili tunasema anakuwa na kizingile, au mtu huyo anaweza kusema mimi nimefikwa na kizingile, kwa maana hali ya mtu kusahau anapotaka kwenda. Alipanga kwenda mahali fulani, lakini kutokana na kizingile alichokuwa nacho amesahau.
Shukran Bwana Sigala kwa ufafanuzi huo, na ama hakika Mola tuepushe na hali ya kizingile. Nami basi sina budi kufunga pazia la habari za Umoja wa Mataifa. Tukutane Jumanne ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia katika channel yetu ya YouTube usisahau kusubscribe, inafahamika kwa jina la HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tufuate, tunaitwa @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa heri.